Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Nataka nikupeni siri ambayo sijawahi kuizungumza, leo itakuwa mara ya kwanza kuisema. Wakati tunaingia madarakani, niliapishwa tarehe 2 Novemba mwaka wa 2020. Ndani ya nafsi yangu nilikuwa nasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu kwamba anisaidie kutekeleza ahadi nyingi tulizozitoa wakati wa kampeni. Lakini tuliingia katika kipindi kibaya sana kiuchumi. Mwezi ule wa Novemba, kwa kawaida mishahara ya serikali huwa inatolewa kwenye tarehe 20 20 hivi, 20, 21, 22. Mwezi ule tulichelewa, mshahara ulitoka mwisho wa mwezi kabisa, karibu tarehe 30 kule. Na kama kawaida mahasidi wakaanza kusema uchumi wa bluu huo. Wiki ile ya kwanza ya urais wangu sikuwa nalala kabisa, usingizi sipati. Nililazimika kukopa mshahara huo wa tarehe 30, basi ulikuwa haujatimia, tukakopa. Tukatizama kwenye akaunti za mashirika, tukakuta mamlaka ya bandari wana pesa zao, tutachukua bilioni 3 tukaongeza tulipe watu. Nikaanza kusema sasa hii nchi tunaiendesha namna gani? Usingizi ulikuwa hauji. Lakini tulimuomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana leo natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu hadharani kwamba tulianza kufanya kazi na Mwenyezi Mungu alijalia ugonjwa ule wa korona ukapita, tukaanza kuingiza fedha na alhamdulillah sasa tunalipa mishahara bila tabu yoyote. Tena si mishahara tu, mishahara iliyoongezwa.
Tena anang'ara, Hussein Mwinyi anang'ara.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.